Na kabla sijaanza kukupatia sababu ambazo kwamba zimeleta uvundifu wa ndoa nyingi sana katika jamii ya Kiislamu, napenda ahbabi alkiram nikwambie sababu ambayo kwamba imenisukuma mimi ndugu yenu kuona hamna namna nyingine ila tufanye hii iwe ndio khutba yetu ya Ijumaa hii ya leo. Gazeti la Daily Nation la nchi yetu ya Kenya, tarehe 16 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2019, siku ya Jumatatu, Chief Kadhi wetu wa Kenya anatoa takwimu kwa mujibu wa maelezo ya taarifa ya habari gazeti hili, idadi ya watu ambao kwamba wanandoa ambao kwamba imewapelekea wao kuwa ni wenye kuachana na talaka kuwa ni yenye kutoka. Anasema mwaka wa 2017 zilitoka talaka 244, mwaka wa 2018 zikatoka talaka 233. Hivi sasa ahbabil kiram, tupo ndani ya mwaka wa 2019, kwa miezi minane tu hii iliyotutangulia zimetoka takriban talaka 160. Na wanasema tena, kadhi wa kaunti ya Lamu anasema Lamu tu peke yake kunatoka zaidi ya 60% za talaka, na wenye mizozo katika ndoa kati ya watu 10 wenye mizozo katika ndoa, basi wanandoa 6 kati ya 10 wanaomba talaka. Ni kweli kabisa, talaka ni mojawapo ya sehemu ya ibada katika Uislamu. Ndiyo kabisa, Allah subhanahu analieleza ndani ya Suratul Baqara. Tizama aya 231, Allah jalla fi'ala asema, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'rufin, na pindi munapowaacha wake, pindi munapowataliki wake na wakafikisha hatima yao ya eda, basi ima muwarudie kwa njia mzuri ama muwaache kwa njia ya ihsani. Ina maana kuachana katika Uislamu kupo, talaka ndani ya Uislamu ipo, lakini miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni ibada lakini haimpendezi, inamkarihisha Mwenyezi Mungu Subhana, ni talaka.